Unajua, ukiacha zile dakika 90 za mchezo, kitu kingine kikubwa ni utamu ambao upo nje ya uwanja kabla ya mechi na baada ya mechi. Hapa sasa hivi tunazungumza kabla ya mchezo huu wa Yanga na Namungo. Hapa nipo na mzee wa shuka leo amekuja, amekuwa mzee wa skafu. Niko na mwalimu Yanga hapa, anafurahi, naona matunda ya Rwanda ya shavu limekuwa hivi. Lakini nipo na shabiki JJ mwenyewe. Wote ni mashabiki wa Yanga. Kwa dakika chache nakwenda kuzungumza nao, watupe maoni yao kabla ya mchezo huu, kipi ambacho wanakitarajia ikiwa mchezo wa mwisho hapa Yanga wa ligi walibuka na ushindi wa magoli 5. Nikianza kwanza na upande wangu wa kushoto, vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Shuka liko wapi?
Shuka nimeliacha kwa sababu lile la kufunika magoli mengi. Ili hapa ni skafu ya kuwafutia machozi wana, kwa sababu wafiwa wale.
Sawa.
Unapokutana na mfiwa lazima uwe unambembeleza. Wakati unamchapa viboko na unambembeleza unasema pole. Hapo sasa ukimchapa kikatili, sasa ningekuja na shuka ndo ningemchapa kikatili.
Unataka kumchapa kikatili.
Lakini nimekuja kwa ajili ya kumfuta. Hii ni leso ya kumfutia machozi.
Sawa sawa mwalimu. Mambo vipi?
Kwanza salama, lakini kwa kipekee ni lazima tutoe pole kwa Watanzania wote na wapenda mpira. Jambo ambalo limepata na Namungo, mashabiki wao kupata changamoto ya ajali, sio jambo zuri na sio jambo la kufurahia. Ni jambo la huzuni, ndio maana muona leo nimevaa black. Kwa maana yake ni kama siku ya huzuni. Kwa tunawapa pole Namungo, tunawapa pole wa Tanzania, tunawapa pole mashabiki wa mpira wa nchi hii. Leo muona mashabiki tumetoka Rwanda, Mungu ametupa kibali, tumekuja salama, hatujapata hiyo changamoto. Lakini wao wametoka sehemu ndogo tu wamepata changamoto. Kwa kipekee na kudra zote tumwachie Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anagawa na muda wake. Wakati wa Mungu ukifika mambo yote anaamua. Inawezekana leo sio kwa sababu tu ni mashabiki, inawezekana tu ni Mungu ameandikia bwana watu hao leo waende wakapumzike. Kwa kipekee maana yake lazima niwape pole. Tena mpa pole waziri mkuu kwa sababu ndo timu yake ile, lakini kipekee nampa pole kakaangu Kindamba, msemaji wa Namungo, ni rafiki yangu, na kwa wananchi wote wa Ruangwa pamoja na Lindi, Mungu awajaze moyo kwa sababu haya mambo yanatokea na mambo yanapita. Bwana ametoa, jina Bwana liinuliwe.
Nikimalizana kabisa na wewe, mechi hii unaionaje? Tuna dakika chache au masaa machache kwenda kushuhudia huu mchezo. Wewe maoni yako kama shabiki, unaweza tukaona ule mwendelezo wa ambao Yanga ulifanya kwa JKT
Ukiniambia kuna mwendelezo, kwanza unajua kuna msiba. Mtu ambaye amefiwa usimfanye usimkafini kama unavyowakafini watu wengine. Mtu aliyefiwa ana shida, ana maombolezo. Mimi nakuhakikishia leo kuna goli tatu.
Pekee
Yaani kuna goli tatu zikiendelea labda tu malaika wapende kwa sababu watu wamekuja kwa wingi, lakini mimi nimetoka hapo kutoka kuswali, nimemshikisha Mungu katika hili. Na mimi namwomba tu Mungu leo jamaa tuwapige tatu tu, isizidi hapo, kwa sababu kizidi hapo manake hawatafili yale majonzi na ile kuondokewa. Hao wana msiba, kama mtu ana msiba manake ni lazima dozi tupunguze. Na sisi na hii wananchi kwa ujumla nawaambia, hizi dozi tunapunguza tu kwa sababu ndugu zetu wa nini wana msiba. Lakini leo walikuwa wanapigwa 10, 7, kwa tunaongeza kifurushi, lakini kwa sababu wana msiba tutapiga goli tatu tu kwa ajili ya afya na kwa ajili Na kwa ajili ya kuomboleza huu msiba leo.
Kwa ajili ya afya. Bwana, tusimalize maneno ile tukutane dakika 90 na mimi tutakuwa tuna mengi zaidi ya kuzungumza. Asante sana.
Mbuzi wa shughuli haachwi.
Vipi JJ?
Sasa vipi yani?
Uko vizuri?
Niko poa.
Maoni yako kabla ya mchezo huu?
Maoni yangu sio makubwa sana, sio mengi sana. Siku ambayo na rafiki yangu hapa. Tumekuja kuangalia mpira mzuri, mpira gamao unajulikana, unachezwa vipi? Tunataka magoli mengi. Maoni mengi nimekuwa kwenye 5 kuendelea, lakini sasa hivi tunataka kwenye 5 kwenye 6 7.
Taua.
Sisi tunachoka sasa hivi mpira uchezwe vizuri, matokeo mazuri, magoli mengi.
Saa moja sio mbaya.
Tutakutana baba.
Baada ya mechi tusikimbiane.
Tupo pamoja, tutakutana wote wawili.
Sawa bana, baada ya mechi tutakuwa pamoja na tutakuja kuzungumza. Na malizana na mzee wa shuka. Leo amepiga skafu na anasema ni kwa ajili ya kuwafuta machozi Namungo ambao wamepata msiba wa mashabiki wao.
Mzito sana. Yaani kwanza wale yani mashabiki ujue mpaka sasa hivi mashabiki tunapojua ukisha kuwa shabiki na shabiki tunakuwa tuna umoja. Kwa hiyo yani wale kupata ajali na kuna wengine waliopoteza maisha, yani ina maana tu mashabiki tunapungua. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba waliotangulia Mungu awalaze mahali pema peponi.
Amina.
Alafu na walio hospitalini Mungu awajalie wapate sindano, matibabu mazuri ili waweze kuamka mapema tuje kuendeleza na gurudumu letu la ushabiki.
Vipi lakini safari ya Rwanda imelipa?
Wewe shabiki, wewe shabiki wewe.
Safari ya Rwanda imelipa tena sana.
Ndani ya uwanja na nje ya uwanja tunazungumzia.
Yaani ndani ya uwanja ndio maana nasema hivi imelipa sana sana kwa sababu ndugu yangu shahidi, kwa sababu tulikuwa naye.
Huyu alikuwa ana behave vizuri huyu, maana mimi na wasiwasi naye sana Claudio.
Yani mimi nilikuwa mlinzi wake, bodyguard wake. Yaani mimi nilikuwa namlinda, yani kwamba alikuwa yuko salama, ndio maana tumerudi wote. Angebaki ndio ungekuja kuuliza maswali kwani hawezi kupotea.
Nilijua atapotea.
Ule mji una ukarimu mmoja mzuri sana.
We.
Yaani mimi na imani kabla hatujapata uhuru tulichukua ukarimu kwa wale watu. Kwa sababu walikuwa wanakuchukua na kuambia bwana una shida gani? Bwana mimi bwana na shida moja mbili tatu moja, wanasema njoo kaa hapa. Yaani utakachokitaka utakula. Yaani utakachokitaka utakula, utalala, utaamka mpaka siku ya kurudi. Yaani ukiamua, yani labda wewe mwenyewe useme sadaka yangu hii hapa. Yaani kabla sisi kupata uhuru, ukarimu tumeutoa kule Rwanda.
Kwa hiyo hata vijana ambao hawajaoa inawezekana washapata haki kwa sababu ya ukarimu.
Nakwambia hivi, kuna watu wameahidi mpaka sasa hivi. Ila sitaki kusema kwamba asisikie, lakini kuna mtu kaahidi kwamba lazima arudi akachukue chombo kule.
Hatari Claudio, mimi najua mimi nakuaminia katika hilo na najua umeshalimaliza na huwezi kuniangusha. Bwana mzee Shuka, leo ngapi?
Amina amina. Leo bwana ni wafiwa.
Kwa hiyo tu
Wafiwa bwana, tunaendea taratibu, litakalotokea litatokea. Kwa sababu Gamondi huwezi kumzuia. Sisi tunaweza tukamzuia Gamondi bwana, tunataka tuwafunge tu magoli machache. Sisi tunachokitaka tu tukae pale kileleni. Yaani hata moja tu lingewatosha, ili mradi kwamba ajione kwamba aseme kwamba tulikutana nao tu, lakini tulikuwa tumefiwa, wapate maneno ya kuongea. Unajua mtu aliyefiwa ukimfunga goli nyingi anaanza kusema kwamba alinifunga goli nyingi kwa sababu nimefiwa. Ila ukimfunga goli chache au moja au mbili ataanza kusema kwamba oh, mimi wamenaniwa nimefiwa lakini wameshindwa kunifunga magoli mengi. Ningekuwa sijafiwa ningedhibiti hizi goli. Kwa hiyo huyu hapa inafaa tumwachie apate maneno ya kuongea.
Kwa nataka mumfunge mdomo kidogo.
Yaani kidogo tu, yani kwamba tusimnani sana kwa sababu tutaacha wapate majonzi mara mbili.
Sawa. Kwani saa 1 ni mbali? Sio mbali.
Saa moja kwani sasa hivi bado dakika ngapi?
Na najua hujawahi kunikimbia na tusikimbiane.
Wewe labda ndio unikimbia kwa sababu gani?
Sasa hivi ni saa 11, sasa hivi saa 11.
Wewe ndio unanikimbia kwa sababu gani? Uliniahidi utakuja nyumbani lakini mpaka leo hujaja.
Hayo ya nyumbani hayo tutayazungumza baadaye.
Tutazungumza baadaye na bosi wangu hapa.
Tutayazungumza baadaye. Na Claudio ni mwenyekiti wa kikao na atakisimamia vizuri kikao.
Nitashukuru sana.
Bwana, asante sana mzee wa shuka, tukutane baadaye.
Amin.
Leo ni mzee wa skafu. Mechi ni saa 1 hapa katika uwanja wa Azam Complex. Nani anaweza kuibuka na matokeo? Mashabiki wao wanasema leo wanataka kumfunga Namungo kipigo kile cha upole. Wanataka kumfunga tu ili wamzibe mdomo, asije akapata maneno akasema kwamba mimi nilikuwa nimepata msiba lakini walishindwa kunifunga. Je, ningekuwa sina msiba ningewafunga nyingi. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Mimi ni Teddy Tino kama kawaida. Nyuma anayehakikisha kila kitu kinakuwa sawa, unaona picha nzuri, ni mtaalamu Bwana Claudio.